Basi nakusalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Apostle PM Simiyu, Voice of Fire wa kanisa la Winners Celebration Center hapa Kericho, a fellowship where everybody is somebody. Nafanya mwaliko huu wa kukukaribisha katika ibada zetu za Holy Ghost Fire Sunday Fellowship siku ya kesho tarehe 19. Mpendwa mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo, tutakuwa tunaanza ibada Breaking the Yoke of Stagnation. Tutakuwa tukivunja hii nira ambayo imekushikilia, umekwama mahala pamoja. Kuna watu wengi mumekwama, mumekaa mahala kwa kipindi zaidi ya kawaida katika mambo mengi ya maisha yako. Maandiko inasema hivi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 1:6, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, asema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima. Yaani, kumbe hata Mungu anajua ya kwamba kuna watu wamekaa mahala, wamekaa kwa hali fulani kwa kipindi ambacho imepita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kazi ambayo umefanya mnapaswa kuwa umekuwa promoted, lakini bado umekaa mahala hapo. Kuna watu kimaisha, kuna watu kwa shida fulani umepitia kipindi zaidi ya vile ambavyo unapaswa kupitia hiyo shida. Mungu amenituma na upako wa kuvunja kila nira ambayo imekushikilia. Umezunguka mahali pamoja sana, umekaa mahali pamoja sana, umekaa hicho kiwango sana kwa kipindi kirefu. Mungu akaambia Musa, ambia wana wa Israeli, mlivyokaa katika mlima imetosha. Je, wajua kila hali kuna kipindi cha kukaa? Na kuambia kwa jina la Yesu, kuna watu imetosha vile umelia, imetosha kuteseka kwako, imetosha kuhangaika kwako, imetosha hii ukosefu wa kazi yako, imetosha hii kutokuolewa kwako, imetosha hii kutokuoa. Mpendwa, nisiseme zaidi, nikukaribishe kesho tukaweza kubarikiwa pamoja. Bwana amenipaka na upako wa kuweza vunja hiyo nira na uweze kuenda kwa glory ingine. Kanisa la Winners Celebration Center linapatikana Kericho Town, nyuma ya Chevrolet Supermarket kwa uwanja wa Soek Driving School. Ukija pale utapata kanisa kubwa ama jengo kubwa limejengwa na vioo. Hapo ndipo tunakutana. Nikikuona kesho utabarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.